Iliyopita hakufunga kwa ajili alikuwa ni mjamzito, amezaa, lakini mpaka sasa afia bado haija, kwa ufupi hajakava mpaka Ramadhani nyingine imemwingilia. Hukumu yake ni nini? Naam, wenye hedhi pia, mtu Ramadhani alikuwa ana hedhi, hakuwahi kufunga siku 3, 5, 7, basi imekuja mpaka Ramadhani nyingine, si ana nafasi kulipa mpaka Shabani, hawakulipa, pangine kwa kusahau au pangine kwa jeuri. Ramadhani nyingine ikimuingilia, tutamwambia baada ya Ramadhani atalipa, lakini kuna na penalty. Kila siku atatoa na nusu kilo ya chakula, kila siku atatoa na nusu kilo, yani kufunga plus, sisi unena huita nini? Kibaba. Atatoa na kibaba nusu kilo ya chakula. Mwenye hedhi, yule ambaye kwamba alikuwa mgonjwa, maadamu aliwahi kupata nafasi ya kulipa, tofauti yule ambaye alianza ugonjwa Ramadhani mpaka sasa still ni mgonjwa, mpaka Ramadhani nyingine still ni mgonjwa. Tutamuuliza swala moja tu, je, maradhi ulionayo kitabia, kikawaida yatarajiwa kupoa? Ma hapa sasa basi tutamwambia khalas, huna deni wewe la kulipa, una deni kuconvert ile siku kwa nini? Kwa chakula. Atoe kila siku nusu kilo ya nini? Ya chakula, kwa sababu wa ala alladhina yutiqunahu fidyatu taamu, khalas, ni yani kulisha sasa. Lakini anapoambiwa la, maradhi haya hutukua time, lakini iko possibility, iko uwezekano wa kuweza kufanya nini? Kupoa. Tutamwambia subiri, ukipoa haina haraka, ukipoa utalipa. Sasa hakupoa, alisubiri apate afia, ule qalu inna lillahi wa inna. Hapa kuna hali mbili. Suala la kwanza, ukija tu tukiniambia bwana, babangu alikuwa mgonjwa Ramadhani, hakupoa mpaka kufa, nitakwambia hakupata nafasi ya kulipa, aliendelea na maradhi mpaka kufa, na maradhi yaliyokuwa yamemshika yalikuwa yatarajiwa kupoa. Alikuwa yatarajiwa kupoa, hana kulipiwa. Sikiza uzuri, hana. Lakini alikuwa na maradhi hayatarajiwi kupoa, lakini yeye tu alikijipa moyo. Tutakwambia la, ule kitambo ilikuwa yeye asingojee kupoa, ilikuwa yeye afanye nini? Atoe chakula. Mtoleni chakula. Mtu Ramadhani nzima mgonjwa, mfungo kwanza mgonjwa, mfungo pili mgonjwa, mfungo tatu mgonjwa, mfungo nne ule inna lillahi wa inna, ile Ramadhani yake tutaifanya nini? Amesamehewa. Ramadhani yake tutaifanya nini? Mesamehewa. Sikiza vizuri. Lakini mtu alikuwa mgonjwa Ramadhani, mfungo kwanza akapoa, akasema ah, ngoja mwanzo nifanye nini? Shikane shikane. Mfungo pili ngoja nishikane shikane. Mfungo tatu ule inna lillahi, igawanyeni, pigeni ndiki ile Ramadhani, msitoe chakula. Man mata wa alayhi sawmun sama anhu waliyuhu, igawanyeni. Kama ilikuwa mali msimngegawanya, na sasa ni saumu hiyo, oh, hakuna chao, ndo raha kurithi, hurithi saumu ukarithi na mali. Umenifahamu ha? Mutaigawanya, ila uzuri wake mkiwa vijana 30 kila siku, kila mtu moya moya, siku moya mkafunga mwezi mzima. Sema siku hiyo hiyo, sema twahitimisha khitma ya saumu ya Ramadhani ya babetu. Tuko na kumfungia ni siku 30, bighadhi nadhari ule mwezi ulikuwa vipi, madamu nyinyi mwamlipia siku 30 na muna nafasi huyu kufunga tatu leo, kesho, na mwaweza. Na hata mwingine aweza akaja akamwambia bwana, babako alikuwa rafiki yangu, mimi nimepokea, mimi tatukua siku 10 katika zile adai wao. Sasa bora afungiwe. Lakini fanya hayo ya saumu, usiombe baba yenu alikuwa rafiki yangu, pana mimi rathi, hakuna atakayekupa baba. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Adhan.